Kamati ya hadhi ya wachezaji hapa nchini ambayo inamilikiwa na Shirikisho la Soka la Miguu Tanzania TFF leo tarehe 2 ilikutana kwa ajili ya kupitia review ya kesi ya mchezaji wa Young Africans Feisal Salum Toto baada ya Feisal kukata rufaa kwa kutokana kutoridhishwa na kesi ya kwanza, kutoridhishwa na majibu ama hukumu ya kwanza ambayo ilimwamuru kurejea Young Africans na yeye ni mchezaji halali wa Young Africans, kitu ambacho Feisal hakuona kama ni sawa kwa upande wake, na alihisi kama TFF pamoja na bodi pamoja na kamati ya hadhi ya wachezaji haikumtendea haki, akaamua kufanya review ya kesi yake. Leo tarehe 2 mwezi huu wa tatu, kamati ilikaa pande zote mbili, kwa maana upande wa Feisal ambao alikuwepo Feisal mwenyewe, mama yake mzazi, pamoja na Fatuma Karume ambaye ndio alikuwa akimwakilisha Feisal pamoja na wakili wake yule wa mwanzo. Lakini kwa upande wa Yanga wao walikuwa kama walivyokuwa katika kamati ya kwanza ama katika kesi ya kwanza, alikuwepo CEO mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andrew Mtine pamoja na mwanasheria wa Young Africans husi mwingine ni Simon Patrick, kitu ambacho walikuwa nacho walikiwasilisha kwenye kamati, na Feisal pamoja na timu yake nao waliwasilisha kitu ambacho wanaona hakikuwa sawa kwa upande wao. Kamati ikawasikiliza pande zote mbili, kwa maana ya upande wa Feisal lakini pia upande wa Yanga, na baadaye kamati ikatoa wanasema ikatoa hukumu kwa kile ambacho walichokipitia kwa maana ya review ya kesi nzima. Kamati baada ya kusikiza pande zote mbili majira ya saa 8 mchana waliwaruhusu wote kuondoka, na kisha wakasema watatoa taarifa rasmi ambazo zinazohusu majibu ya kesi yao. Kwa hiyo kamati baada ya kuwaruhusu wao wote kuondoka, kweli wote waliondoka, lakini wakati wanatoka nje upande wa Yanga walionekana kama wana furaha, kwa maana kufurahishwa na kile ambacho kimetokea ndani, lakini kwa upande wa Feisal ilionekana kama ni sehemu ya kuchukizwa na kile ambacho kimefanyika ndani, lakini baada ya hapo wote waliondoka. Fatuma Karume ambaye ndiye alikuwa akimwakilisha Feisal kama wakili wake alizungumza na waandishi wa habari na akasema kwamba jambo lipo kwenye kamati, tuiachie kamati na kamati itatoa ufafanuzi kwa kile ambacho kinaendelea ama kimeendelea ama kitachojiri baada ya kujiridhisha kwa pande zote mbili. Upande wa Feisal mwenyewe akagoma kuongea na waandishi wa habari, aliingia kwenye gari na kuondoka yeye na mama yake. Lakini upande wa Yanga wao, Simon Patrick alizungumza na waandishi wa habari akaambia wanayanga watulie, waiachie kamati ifanye maamuzi yao ili kila mtu apate haki yake, Yanga ipate haki yao na Feisal apate haki yake. Feisal, moja ya sababu ambazo alizipeleka kwenda kutoridhishwa nazo, alisema alikuwa apate maisha mazuri ndani ya Yanga, alikuwa akiishi kwa masimango, akinyanyaswa, alikuwa alinyimwa stahiki zake zote, kitu ambacho ndicho kilichopelekea yeye kuona hataki tena kuendelea kutumikia Young Africans. Lakini Young Africans wao walisema walifanya kila jitihada na kumpa kile anachokitaka ikiwemo mshahara wake wa shilingi milioni 4, lakini stahiki zote kama za mchezaji zote alikuwa akipata, tena alikuwa akipata kwa wakati. Lakini kwa upande wa Feisal yeye aliendelea kusisitiza hivyo hivyo na kusema kwamba amechoka, amechoka, anahitaji kuondoka. Upande wa Yanga kupitia CEO wao Andrew Mtine akajitahidi kuzungumza naye Feisal, lakini Feisal alionekana kushikilia msimamo wake, kwa maana alisisitiza kusema huu ni msimamo wa familia na mimi nahitaji kuondoka ili niendelee na maisha yangu mengine nje ya Yanga. Sasa muda huu saa 2 kamili, Shirikisho la Soka la Miguu Tanzania TFF imeposti barua kwa ajili ya kuwahabarisha umma kwa kile ambacho wamekijadili. Barua ambayo wanasema kwamba kamati ya hadhi ya wachezaji wamekaa kujadili kile ambacho kilikuwa kiendelea upande wa Feisal na Yanga kwa maana ya review ya kesi yao, lakini kamati imeona hakuna mashiko yoyote ambayo yanawashawishi kubadilisha hukumu yao ile ya mwanzo. Kwa hiyo wameamuru kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na anatakiwa kurejea Yanga. Kwa hiyo Feisal sasa hivi ni mchezaji halali wa Yanga na muda wote kuanzia sasa anaruhusiwa kwenda kujiunga na klabu yake ya Yanga, ingawa Feisal mwenyewe hakuridhishwa na hiko ambacho kimetokea. Kwa hiyo tusubiri tuone atakwenda kasi ama ataelekea zake kwa kujiunga na Young Africans. Ni kitu cha kusubiri kama ataamua kurudi Yanga ama ataamua kwenda zake kasi kwa ajili ya Kuendelea mbele zaidi kwa kesi yake.